Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na utukufu wa Lailatul Qadr, Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku huu hakuacha familia yake kulala, alikuwa akiwaamsha wote, wake zake, watoto wake wote, kutokana na utukufu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu huu usiku akasema Lailatul Qadr, huu usiku wa Lailatul Qadr khairum min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anasema, idha jaa al-ashru al-awakhir min Ramadhan, zitakapokuja au zitakapofika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ahya al-laila kulla, alikuwa akiuhuisha usiku wote, usiku wote, yani kuanzia salatul maghrib, hapo tunahesabu ni usiku, mpaka kutoka matla alfajir, mpaka kupambazuka alfajiri, huo wote unaitwa ni usiku. Na huo wote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuhuisha kwa ibada tofauti, akisoma Qur'ani ndani yake, akileta adhkari tofauti ndani yake, na akiswali qiyamul layl. Alikuwa haswa qiyamul layl alikuwa akiiswali sana, na ndio ilikuwa ni ndefu sana. Wengi katika sisi huwa tunahesabu kwamba Lailatul Qadr hupita usiku wa manane. Haipiti usiku wa manane, ni usiku wote kuanzia magharibi mpaka huko. Sasa na wengi katika sisi hutarajia kwamba inapofika Lailatul Qadr labda huonekana nyota, pengine nyota kubwa hupita, ndio alama ya Lailatul Qadr, au huonekana labda kuna mwangaza mwingi ambao umetokezea, labda ndio Lailatul Qadr, au hutokezea kwamba kuna sauti kubwa ambao kwamba hutoka, au alama. Hakuna alama kama hizi. Ni usiku kucha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuhuisha na akiwahimiza pia familia yake wauhuishe usiku wote. Kwa hivyo kuanzia magharib mpaka salatul fajr, huu wote unaitwa Lailatul Qadr. Ukikupata ndani yake unafanya ibada, ndio umeipata Lailatul Qadr ndani yake. Wabillahi tawfiq, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.